Asubuhi nikiamka naamkanga nikianza kutetemeka. So nimeza tembe ya kwanza, ningoje ifanye kazi, niende nifanye tizi, niende nitafute breakfast, nioge, whatever ile kitu nafaa kufanya. But ile kitu ina rule maisha yangu kwa sasa ni dawa.
Ni dhana potofu za aina gani ambazo umekumbana nazo?
Ya kwanza ni mimi ni mlevi, nimekunywa pombe, nafaa kutoa lock, ndo sasa niache kutetemeka. Ya pili, kuna mtu aliniambia I'm a heroin addict, but ilitokea yeye mwenyewe ndo alikuwa anapitia hizo maneno na aliheal akakuwa better, so alikuwa anaona watu wanakaa kama mimi wanapitia withdrawal, vitu kama hizo. Uchawi ni ingine kubwa sana. Kuna watu wananiuliza, "Unasikia baridi?" Watu saa zingine wanaogopa pia kuapproach, wanadhani nitawaambukiza. It's not contagious. Hii si kitu naweza peana, si kama COVID ama Ebola.
Kuna wakati ambapo unasema labda jana ilikuwa nzuri kuliko leo au leo ni mbaya zaidi kuliko jana.
Even though mwili yangu inakuanga nikikosa kumedicate, but medication haizi kuwa constant kwa mwili the whole time, but chenye iko available saizi inapanda ikishuka, inapanda ikishuka, so I think ni moment by moment kusema ukweli. Na pia umesema mambo ya mama, hormonal cycle pia ina affect hii condition sana. Kuna wakati naweza meza tembe ikatae kufanya kazi kabisa.
Sisi ni wanadamu. Kuna wakati mtu atakuchekea, kuna wakati mtu atakukasirisha. Unapokasirishwa unakabiliana vipi na hali kama hizo zinakuathiri?
Kuna wakati wingi sana mingi sana mtu anaweza sema kitu yenye inani affect, but lazima nijirudishe nyuma nijiulize, okay, sawa, huyu mtu ajui ni nini inaendelea, so si shida ya huyu mtu, ni shida yangu. Ile kitu nimekuja kujua ni ile kitu napitia lazima niongee, ongea na watu, tafuta other ideas, tafuta other perspectives, uone kama utapata usaidizi, na kusema kweli hakuangi peke yako.
Wadau, ni sad, ni sad sana kupoteza maboy sababu ya drugs. How will you benefit from doing drugs? Let us stay away from drugs. Wadau, mi ni mmoja wa mavictims ambaye nimewahi pitia hii story. Nimepoteza wasee, nimepoteza mabeshte because of one thing, because of drugs. Hmm? Wadau, how will you feel your daughter or your son doing drugs? Huh? These hard drugs haina benefit. At the end, it will kill you. The only benefit you'll get from doing drugs ni kukublu. Hmm? So let us stay away from drugs. Baada ya kusikia hii story ya huyu mama imenitouch sana, imefanya nikumbuke my past. Imefanya nianze nitoe ni release hii video. Sikuwa na feel ku release hii video, lakini because of the story I felt is important at least kufanya nini? Kutoa hii vida. Huh? So wadau, let us stay away from drugs. And from whoever watching this video, do not forget to subscribe, like, comment. Stay away from drugs.